Asante sana Philip Nyiti Big Phil kwa kutupitisha kwenye status, lakini pia asante kwa Haris Kapiga. Chakula cha kihabari kimepatikana vyema pale kwenye rada ya Central ya Clouds TV. Mwanzo nilikwambia Farahani leo hayupo, afya kidogo imeteteleka, lakini nikakwambia ukimuona Alikei ujue jambo lipo, mzee wa jambo ana jambo. Tuungane naye sasa hivi, kisha tutarejea kwenye tochi tumulike mengi, lakini zaidi ikiwepo maumivu ambayo tunayo kama mashabiki wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars.
Hakuna uhusiano kati ya kuishi na kukimbiza mwenge, kwa sababu wako watu ambao hawakuwahi kugusa hata mwenge, hata kuugusa, walikufa kabla yetu.
Mwaka huu 2024 kilele cha mbio za Mwenge zimetamatika hapa katika jiji la Mwanza, na hii ni baada ya Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka huu, pamoja na vijana wengine watano kuhakikisha kwamba wanaukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Si tu kuzindua miradi mbalimbali, lakini lengo mama ni kuleta hamasa na kuhamasisha masuala ya mazingira na kilele cha uchaguzi wa serikali za mtaa ambao unakwenda kufanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11 2024. Moja ya kitu ambacho ni hamasa kubwa ambacho binafsi nimewiwa kutamani kukifuatilia ni baadhi za kauli za watu kufikiria kwamba walio wengi ambao wamebahatika kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mwaka husika, baada ya hapo pengine wameumwa ama wamefariki dunia. Mwashibanda ni miongoni mwa vijana waliobahatika kukimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 2010. Lakini vivyo hivyo Luteni Kanali Mwahija Shemhaji 2007 alikuwa ni mwanamke wa pili kuchaguliwa kuwa kiongozi wa mbio za Mwenge na kukimbiza mwenge huu wa uhuru Tanzania nzima. Experience ilikuwaje na kwa nini wao walichaguliwa?
Kwa kutambua kwamba kazi tuliyopewa ni kazi kubwa ya kizalendo inayokuwa na mchango kitaifa katika kufikisha ujumbe wa serikali, tulikaa tukatafakari na kuona kwamba bado hatukuyafikia makundi yote, na hata makundi tuliyoyafikia hatukuyafikia kwa ukamilifu. Maana mwenge unakuwa na ratiba zimepangwa, unakwenda haraka haraka. Kwa tulitambua kwamba hatukufikia makundi yote kwa ukamilifu. Ndio maana tukaanzisha umoja huu ili tuisaidie serikali katika kuendelea kuzungumza na vijana na Watanzania kwa ujumla juu ya masuala mengi ya kitaifa kama uzalendo, uaminifu, maadili, moyo wa kujitolea, lakini moyo wa kulipenda taifa letu. Yote hayo yanakuja kwa sababu katika kipindi tofauti tofauti tangu kupata uhuru kumekuwa na mabadiliko ya vijana kuwa na moyo wa kulipenda taifa letu.
Moja ya kiu kubwa ni namna ambavyo idadi ya kundi kubwa la wanawake kuwa na hamasa ya kuendelea kufanya vitu vikubwa. Luteni Kanali Mwahija Shemhaji hapa anaeleza na kutoa rai kwa vijana hususan wa kike kuhakikisha na wao wanajitokeza kuwa na uhitaji ama kutaka na kuwa na shauku pia ya kuwa sehemu ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru pale ambapo nafasi zinatangazwa.
Nilipopata fursa hii kwa kweli na kuchaguliwa kwa kiongozi wa mbio za Mwenge, kwanza nilijiona faraja kwa mimi mwanamke kuteuliwa kwa kiongozi wa mbio za Mwenge, na nilikuwa ni mwanamke wa pili katika kuteuliwa kwenye ukimbiza Mwenge kwa kiongozi wa mbio za Mwenge. Kiongozi wa kwanza alikuwa Fatuma Shomari, na mimi nikawa ni mwanamke wa pili kuteuliwa kwa kiongozi wa mbio za Mwenge. Sikushindwa, niliweza. Kwa sababu unajua askari popote unapomweka ongoza ataongoza, na nilithubutu na niliweza na nilifanikisha.
Nilikuwa kwa sababu nilikuwa kijana mzalendo, nilikuwa kwa sababu nilikuwa kijana mkakamavu, lakini mengine mengi ambayo yalisababisha mimi nikawa ni siri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais wakati huo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini na Waziri Mkuu kipindi hicho Mheshimiwa Mizengo Pinda, na mawaziri waliokuwepo kipindi hicho akina Juma Kapuya na idara nzima ya vijana. Lakini experience ya kukimbiza mwenge hiyo naweza nikaisema, nilikimbiza mwenge kipindi ambacho tulikuwa na uchaguzi mkuu. Kwa ujumbe mkuu ulikuwa ni uchaguzi mkuu, chagua kiongozi bora, sio bora kiongozi. Kipindi hicho tulikuwa na wimbi kubwa la baadhi ya wanasiasa wakitoa sera zao kwa wananchi kwamba wao wakiingia madarakani mwenge wa uhuru wanautupa baharini. Ninachoweza kujivunia, tulitumia kila aina ya nafasi tuliyoipata kuwashawishi Watanzania kwamba mwenge bado ni chombo muhimu kwa taifa letu.
Baada ya kukimbiza mwenge huu, Wametupa experience namna ambavyo maisha yao yanaendelea na mtazamo husika ya baadhi ya watu ya kwamba baada ya kukimbiza mwenge kufariki dunia, pengine si hivyo.
Moja ya swala ambalo Watanzania wengi wanakuja kujifunza kwenye banda letu ni uhakika kwamba wakimbiza mwenge wakikimbiza hawafi. Ndio maana tunaleta mpaka picha zetu, tuseme yule unayemuona ndio mie. Ukishaona utaamini. Wako wakimbiza mwenge Clouds, mkiwa tayari tufanye kipindi, ambao wamekimbiza mwenge miaka ya 60 na kitu. Yaani mtu amekimbiza mwaka 1960 na kitu. Wakimbiza mwenge wenzangu wanaweza kanikumbusha mwaka, lakini hebu amini 1960 na amekimbiza mwenge sina 64. Wako viongozi ambao wamekimbiza mwenge wa uhuru wa kitaifa. Asiyefahamu kupitia kipindi anaweza kufahamu. Kwa mfano, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe, ni mwanachama mwenzetu, amekimbiza mwenge. Mkuu wa mkoa wa Simiyu. Lakini Mheshimiwa William Lukuvi, waziri maarufu, mtangazaji maarufu wa ZBC Suleiman Juma Kimea, amekuwa mtangazaji, amekuwa kiongozi mpaka sasa yupo. Wako viongozi wengi.
Sisi wakimbiza mwenge tukaona ni vyema tuunde jumuiya yetu ya TAUTA ili kuwatoa hofu vijana kwamba wakimbiza mwenge hawafi, isipokuwa tunapomaliza kukimbiza mwenge tunarudi kwenye majukumu mengine ya taifa.
Maisha halisi ya kila Mtanzania yanatajwa kuwa ni sehemu ya uzalendo pale ambapo atajitolea uhai wake ikibidi kutetea taifa lake. Binafsi nipo kipaumbele kwa hilo, kwa sababu naamini wapo waliotupigania ingali sisi hatupo, na hii leo tunafurahika kuwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka 60 ya Mwenge wa Uhuru toka kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mwisho wa siku tumeshuhudia ukipandishwa katika mlima Kilimanjaro baada tu ya kuhitimishwa katika jiji la Mwanza. Mimi naitwa Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo, ndugu zangu wa Central, hamasa ipoje na shauku ya ninyi kutamani pia kushiriki kwenye mchakato mzima wa mbio za Mwenge wa Uhuru?
Asante sana Ali Kashmir na storia hiyo au taarifa hiyo kuhusiana na wakimbiza Mwenge wa Uhuru. Na hatimaye jana tumeona kwenye kilele ambayo ni maadhimisho na zaidi ya miaka 60 ya Mwenge wa Uhuru, lakini pia kimezinduliwa jana rasmi kitabu cha historia na falsafa ya Mwenge wa Uhuru ambao naamini sisi vijana tuna nafasi kubwa kuendelea kukisoma na kufahamu mengi zaidi kuhusiana na Mwenge huu wa Uhuru na falsafa zake tangu ulipoanza mpaka hivi ambapo umetimiza miaka 60. Asante sana Ali Kashmir, na tumerejea tena. Hii ni Central Clouds TV na hapa sasa ndio ule wasaa wa tochi, na kama nilivyokugusia hapo awali kwamba hapa kwenye tochi leo zaidi ni peperusha bendera. Peperusha bendera ya nini? Ni swala zima la Taifa Stars, timu yetu ya taifa. Na hapa leo nipo na wachambuzi wa ball, wachambuzi wa mpira kutoka Sports Extra ya Clouds FM. Kubwa tunajaribu kuangalia kilichoikuta timu yetu ya taifa dhidi ya Kongo jioni hii ya leo, lakini zaidi kufahamu nini jamani, tunakwama wapi? Ya Rabbi nafsi mioyo inatuenda mbio sisi eh? Niko na Master Tindwa pamoja na Yahya Njenge. Tutazungumza na tutafahamu mengi kutoka kwenu. Jamani, karibuni Central.
Sisi tunashukuru kwa mwaliko.
Shukran.
Mko vizuri?
Tupo vizuri, yes.
Juzi wakati tunaangalia mechi kati ya Taifa Stars na Kongo akiwa Kongo, mlikuwa newsroom mnatazama mpira na tuliona jinsi ambavyo mlitoa uchambuzi wa kile ambacho mmekiona kwenye ile mechi iliyopita. Tukawa na matumaini kwamba wakija nyumbani tutakuja kuwakalisha kindakindaki. Leo tumeona mpira ulivyokwenda, matokeo yamekuja kama hivyo. Mioyo fulani ambayo imejawa imani kwa timu yetu ya Beba Bendera inajawa damu sasa hivi. Kama wachambuzi tuna hope, tuna matumaini, tumepoteza, tufanyeje kwa sisi mashabiki wa Taifa Stars? Karibu.
Sasa mimi kwangu nasema matumaini bado yapo. Matumaini yapo japokuwa ni finyu sana, tuseme ule ukweli. Matumaini ni finyu sana kwa sababu tumesaliwa na mechi mbili pekee, mechi dhidi ya Ethiopia, lakini mechi nyingine dhidi ya Guinea. Nyumbani Guinea atakuja, lakini Ethiopia tutamfuata nyumbani kwake. Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu, lakini ubaya sasa matokeo ya mechi hizi yanategemea pia na Ni kwa namna gani mechi nyingine zitakwisha kwa matokeo gani, ndio kitu ambacho kinaweza kikafanya nafasi yetu iendelee kuwa hai ama nafasi yetu iwe imezimika kabisa. Kwa hiyo matumaini ni finyu, lakini ukirudi kwenye performance ya mchezo wenyewe wa siku ya leo, kusema ukweli timu yetu ina kikosi ambacho kiukweli kama ulivyotangulia kusema mwanzoni, matumaini yalikuwa makubwa sana baada ya mechi ya ugenini. Na ubaya ni kwamba Stars imekuwa kila ikicheza Benjamin Mkapa kwa siku za hivi karibuni imekuwa haina matokeo mazuri ukilinganisha na namna ambavyo inacheza ikiwa ugenini. Tukiwa nyumbani mara nyingi rekodi zimekuwa sio nzuri sana kwetu, lakini tukiwa ugenini angalau kuna mwanga unaonekana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna mambo mengi ya kujaribu kuyafanya, kuyaboresha ili mambo yaweze kwenda. Kwa mfano kwenye game tumefungwa magoli 2-0, lakini binafsi mimi kwa maoni yangu sina deni lolote ninalowadai wachezaji wanaocheza katika safu ya ulinzi ya Stars. Wamefanya kazi kubwa sana. Magoli tuliokuja kufungwa mwishoni ilikuwa ni baada ya kupoteza concentration. Timu inahitaji goli, hatupati goli muda mrefu. Kwa hiyo kwa namna fulani mabeki na wachezaji wote waliokuwa wanahusika kwenye safu ya ulinzi walichagua kufunguka kuona ni kwa namna gani wanaweza wakasaidia eneo la ushambuliaji kupata magoli. Ndicho ambacho kilitukosti, wenzetu wakatumia vizuri huo mwanya wakatufunga. Lakini safu ya ulinzi imekuwa ikicheza vizuri karibu kila mechi. Safu yetu ya ushambuliaji inatuangusha, hilo sio jambo la siri. Michezo minne tuliocheza ya kufuzu AFCON Ziza, tumefunga magoli mawili. Magoli mawili hayo waliofunga ni wachezaji wanaocheza nafasi ya kiungo. Goli la Mudathir, goli la Faisal Salum. Ni ishara tosha kwamba tuna changamoto kubwa kwenye eneo la ushambuliaji. Na hapo ndipo pa kuanzia katika kuielekea michezo mingine ili tuweze kuona namna gani tunajinasua katika sehemu ambayo tumenasa hivi sasa.
Tindwa, tuna vitu tunatarajia kwamba itaendelea pia. Sio leo, tuna nafasi kama ambazo tuseme sijui tuseme tujikatie tamaa au tujipe matumaini kwamba nafasi hizo tulizonazo zinaweza zikatupeleka kule ambako tunatamani kufika. Kwa hiki ambacho amekizungumza Yahaya pale katikati kwenye ile tatizo, nini unachokiona kwa walimu wa timu ya taifa? Hawalioni hili? Kama mpaka Yahaya ameweza kuliona, it means lipo, limeshaonekana na mmeshaliona pia. Walimu vipi, hawalioni hili?
Mimi kwanza bado matumaini ninayo ya kufuzu kuelekea AFCON ya 2025. Pamoja tumepoteza leo, mimi baada ya kutoka fixture ama katika group letu, binafsi sikumpigia hesabu Kongo kupata alama yote kutoka kwao. Kama tungepata Kongo alama yoyote moja ama tatu, nne ama sita, ingekuwa bonus kwetu sisi. Mimi nilipiga hesabu dhidi ya Ethiopia pamoja na Guinea, na Guinea ndio mshindani wetu haswa katika grupu letu, kwa sababu Kongo nilimruhusu aende na kweli mpaka sasa amesha qualify kuingia katika hatua inayofuata. Michezo minne na alama 12. Lakini sisi mshindani wetu kubwa ni huyu Guinea. Nasema na matumaini hapo kwa sababu bado mechi mbili. Mechi mbili hizo sisi tukishinda hatutoangalia matokeo ya mtu mwingine yeyote. Tukishinda tunakuwa na alama 10 ambazo alama 10 hizi zinaweza zikafikiwa na hawa wawili wote. Lakini kama sisi tunawafunga wao wanakuwa hawawezi kufikia alama 10. Guinea akishinda michezo miwili dhidi ya Kongo ambao amesalia, na kesho, I mean, leo anacheza dhidi ya timu ya taifa Ethiopia, anakuwa na alama 9. Lakini pia huyu Ethiopia akishinda michezo miwili dhidi ya Kongo na dhidi ya Guinea anakuwa na alama 7. Tanzania tukishinda michezo miwili iliyosalia dhidi ya Ethiopia na dhidi ya Guinea tunakuwa na alama 10. Kwa hiyo sisi nafasi bado ipo kwetu tena kubwa tu, na kupita timu, yaani nafasi yetu kubwa kupita timu zote zilizosalia. Nasema hivyo kwa sababu sisi tukishinda tunakuwa na 10 ambayo timu nyingine ukiachana na Kongo ambayo amezipita hakuna atakayefikia. Tuna mchezo dhidi ya Ethiopia, lakini tuna deni kwenda kushinda ugenini dhidi ya Ethiopia, na Ethiopia michezo yake achezei nyumbani kwake katika nchi ya Ethiopia. Utaona mchezo wa leo ambaye yeye ni mwenyeji anachezea kule Ivory Coast, ambapo katika mchezo wa kwanza alicheza na wale Guinea walichezea kule kule Ivory Coast. Na mchezo wa Guinea tunamalizia hapa Dar es Salaam utakuwa mchezo wa mwisho. Kama tunapata ushindi dhidi ya Ethiopia ugenini, mchezo wa mwisho utakuja kutoa hukumu yetu hapa Dar es Salaam dhidi ya Guinea. Wasiwasi wangu ni kwamba performance yetu katika mchezo wenye pressure kama namna, kwanza utakuwa na pressure wa mchezo kwa sababu Do or die. Tukishinda tunaingia, tukifungwa ama tukisare tunaweza tukatolewa. Kwa hiyo pressure itaongezeka tofauti na michezo hii iliyopita. Na mara nyingi sana tukiwa katika hali hiyo bado huwa hatufanyi vizuri. Ukiachana na kutofanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ukiangalia hata msimu uliopita mwaka 2023 ambao tulifuzu kwa AFCON, michezo mitatu ya ugenini ya kufuzu hatukupoteza hata mchezo mmoja. Tulipoteza Dar es Salaam dhidi ya timu ya taifa ya Algeria. Lakini kwa msimu huu ndio mara ya kwanza baada ya muda mrefu kupoteza mchezo ugenini. Kwa hiyo ugenini tuna perform vizuri na tunapata matokeo yaliyo bora kuliko katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini cha kufanya? Psychologically wachezaji wameathirika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hasa katika mchezo ambao Watanzania kila mmoja anatikiza kwenda kupata ushindi. Mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea, kama tunapata ushindi dhidi ya Ethiopia, wana kuhamisha uwanja nayo itakuwa solution pengine. Labda uwanja wa Benjamin Mkapa hatuna bahati nao kwa national team.
Tukacheze wapi? Tucheze labda Amani Complex.
Tunaweza Amani Complex ambao uwanja una vigezo pia vya kucheza na viwanja vingine ambavyo vina uwezo huo, ukitoa Benjamin Mkapa. Sasa tukapata matokeo yaliyo bora na tukafuzu. Lakini tukirejea katika swali lako, tatizo ambalo mpaka Njenga ameliona, walimu hawajaliona. Walimu wameliona na walifanyia kazi, lakini ni aina ya wachezaji ambao tupo nao. Unajua kufunga goli, kwanza kufunga goli ni art. Unaweza kusema hivyo.
Sanaa.
Ni sanaa. Sio kila mchezaji anafunga. Na sio kila mchezaji anafunga wiki hadi wiki. Tuna tatizo hilo kubwa sana katika safu yetu ya ushambuliaji, ndio maana tunategemea sana hawa viungo kutusaidia katika kufunga magoli. Na viungo wanapokamatika tunakuwa tuna plan B. Wachezaji wetu pamoja watu wengine wanasema wanazungumza mengi, lakini quality ya wachezaji wengi sana kwetu sisi hasa katika safu ya ushambuliaji ni ndogo sana ukikompea na timu hizi ambazo tunapambana nazo. Kufunga, ukimwangalia Mbwana Samatta tangia enzi zake anacheza hiyo miaka ya ujana wake mpaka sasa anakwenda katika umri mkubwa wa uchezaji, hatujapata mshambuliaji mwingine ambao pengine ni maybe Simon Msuva. Na Simon Msuva sasa pengine ameachwa kwa kile anachoona mwalimu, pengine match fitness hana na vitu vingine. Ndio maana ukimwangalia apart from Mbwana Samatta mwingine alikuwa anafunga ni Msuva, lakini Msuva kwa wakati huu hayupo. Kwa hiyo mbadala wa hao wawili hatuna, na wengine wote wanajikongoja. Mechi hii anacheza vizuri, mechi hii anacheza vile ambavyo watu watarajia. Kwa hiyo kwa tatizo hilo walimu wanapambana, lakini wachezaji hawa wanaopanga kila siku ndio wachezaji wetu ambao wapo. Lakini pengine mwalimu katika hizi mechi mbili zilizobakia ajue kuriski. Kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakaleta maajabu hayo, lakini bado hawajapata nafasi. Kwa mfano tuna yule mshambuliaji kutoka Vancouver Whitecaps, Kachwele, alianza kufanya vizuri michezo muda mchache aliopata, lakini mara nyingi sana hatujui mazoezini analicha nini, mbona mwalimu hamwamini. Lakini hata mshambuliaji mwalimu ambaye bado mchanga, ameingia leo dakika kadhaa, pengine tuwasubirie hawa wakija wanaanza kuja kufanya mabadiliko, lakini kwa waliokuwepo wamejaribu, mwalimu imeshindikana. Na tuna safu nzuri ya ulinzi ipo vizuri, viungo wapo vizuri, lakini tatizo la ushambuliaji na hili tatizo la kitaifa. Kwa hiyo tusubiri tu hatima, lakini kama tunapambana tunaweza tukapata matokeo ya ushindi katika michezo miwili iliyobaki, ingawa mechi ya Guinea itakuwa mechi ngumu, kwa sababu na wao pia kama wanashinda leo dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia, hesabu zao watafikisha alama 6, hesabu zao watafikiria katika mchezo dhidi ya Tanzania ili wao wafuzu kuingia AFCON ya 2025.
Mara nyingi imekuwa inasemekana tu kuhusiana Samatta Msuva, Samatta Msuva, lakini timu ina wachezaji wengi sana. Kwa nini hawaangalii labda vigezo vya kuwafanya wachezaji waendelee kufanya vizuri zaidi na wenyewe watajwe zaidi kama wanapotajwa Msuva pamoja na Samatta?
Ya, nafikiri kuna imani ile ya kwamba uzoefu ni kitu kikubwa sana kwenye mpira na sio rahisi kuushinda uzoefu kwenye mpira. Ndio maana mwalimu yoyote kipaumbele chake lazima watakuwa ni wale wachezaji ambao wana profile kubwa, wana uzoefu mkubwa, na ndio maana hata Mbwana Samatta pamoja na kwamba kuna wakati alitaka kukaa pembeni kwenye kikosi, lakini tukiangalia kwa aina ya wachezaji tulionao bado ni mchezaji ambaye unamhitaji, na hata ukitazama performance yake amekuwa akifanya vitu vingi ambavyo bado kama nchi tunavihitaji kutoka kwake. Lakini kitu cha muhimu sana ni huo uthubutu wakati mwingine pia pale ambapo unaona mchezaji ameperform katika club level, basi ni vizuri wakati mwingine kumpa dakika kwenye national team level kuona kama anaweza kutoa kile alichokifanya kwenye klabu yake, labda akakileta kwenye kikosi cha timu ya taifa. Na kuna hoja moja Ziza mimi ambayo natamani nizungumze hapa ambayo imekuwa ni kama kichaka tunajifichia sana Watanzania.
Moment hatujiambii ukweli, tunajificha kwenye kichaka cha quality kwamba wenzetu wako mbali, wenzetu wako mbali. Kama ulimsikia Master mwanzoni alisema zile pointi 6 za Kongo yeye alizitoa kwamba kama hatu deserve hivi kuzipata. Lakini mimi naamini kuna nyakati tuamue kujiambia ukweli. Kuna nyakati tunapoteza mechi sio kwa sababu eti tunaocheza nao quality yao ni kubwa kupitiliza. Tunapoteza mechi kuna wakati kwa sababu ya uzembe. Mathalan kwa mfano mimi naitazama mechi kama ya leo. Tumeperform kwa karibu 80% ya mchezo, tulikuwa na performance bora sana. Tumeshindwa kumalizia vizuri nafasi zetu. Tumepoteza concentration kwenye muda mfupi, wenzetu wametufunga. Kuna viashiria vya kwamba kama mtu umeweza kucheza naye kwa zaidi ya dakika 70, 60 katika kiwango bora kabisa na utulivu wa hali ya juu, na mpaka yeye anaona kwamba yupo katika pressure. Hivi tunawezaje kuamini kwamba ni ngumu kuwafunga wao eti kwa sababu ya quality? Na maana muda wote dakika karibu 60 wao waliamua kutuacha sisi tucheze tu. Sio kweli, maana yake tulikuwa tuna vitu vizuri tunavifanya. Isipokuwa sasa kuna uzembe mdogo mdogo ambao tunatakiwa tupambane nao huo, wachezaji wapambane inavyotakiwa, lakini vile vile kimbinu walimu wawe vizuri, kwa sababu ni eneo jingine ambalo kwa leo hatukuwa vizuri pia kwa walimu. Niliona hata aina ya substitution ambazo walimu walizifanya. Anatoka Mudathir Yahya ambaye katikati ya kiwanja alikuwa na umuhimu mkubwa, alifanya vitu vingi sana kwa ubora. Anaingia Himid Mao ambaye wakati ambao timu inahitaji kusogea mbele kutafuta magoli, anaingia kiungo ambaye hawezi kukusaidia timu kuipush kwenda mbele. Atachokusaidia zaidi ni kukaa nyuma kulinda, kitu ambacho unaona kuna namna eneo la ufundi halikufanya sawa sawa. Lakini eneo hili la kwamba ni kweli kuna namna quality tunazidiwa na baadhi ya timu ambazo tunacheza nazo, lakini haimaanishi kila timu inayokuzidi quality basi ni lazima iwe inakufunga. Leo tumeshuhudia Ghana wanacheza na Sudan. Sudan kamtandika Ghana. Sudan ambayo wachezaji wanaocheza nje ya Afrika wanaocheza timu ya taifa ya Sudan wako wawili, mmoja anacheza Australia, mwingine anacheza Thailand nafikiri.
Ilhali Ghana ni mkubwa.
Ghana wana wachezaji wanacheza EPL, wana wachezaji wanacheza sijui La Liga, wana wachezaji wanacheza Ligue 1. Ni ishara tosha ya kwamba wakati mwingine sio quality, yani tusilie sana na hii kitu.
Nadhani mazoea tu.
Kuna namna tunajibweteka kwamba wametuzidi, awache watufunge, wametuzidi. Sio lazima kila aliyekuzidi akufunge.
Kwa kweli.
Lakini mimi sawa Njenge nakubaliana nawe, lakini siku zote tunasema class is permanent. Kwa mfano, angalia mchezo wa leo, amekuja kutoa matokeo kwa Kongo ni Meschack Elia. Meschack Elia ukiachana na performance aliyofanya TP Mazembe, akaenda Europe, yupo Young Boys ya kule Switzerland. Mchezo uliopita tulio Kongo, Meschack Elia ndo alipata lawama kubwa sana kwa Wakongo kwamba ali underperform. Yani walishindwa kupata matokeo yaliyochanya ambayo walikuwa wanatarajia kwa sababu baadhi ya wachezaji waliperform chini ya kiwango, mmoja wapo akiwa Meschack Elia. Leo hii mwalimu wa timu ya Kongo ndio anamuingiza Meschack Elia dakika za jioni na anakuja kutoa hukumu. Kwa hiyo hapo naambiwa class is permanent, form is temporary. Lakini ukiangalia kwa mfano, amesema vizuri, tumecheza vizuri sana dakika 45 za kipindi cha kwanza, tumedominate. Na ukiangalia mchezo in general, sisi tumepiga pasi 400 plus. Kongo amepiga pasi 300 plus. Kwa hiyo tumewazidi hata position baada ya mpira kumalizika, sisi tuna asilimia 59, Kongo na asilimia 41. Means sisi tumedominate na tumepiga pasi nyingi. Pasi hizo tumepiga wapi? Pengine tumezipiga katika hafu yetu. Lakini kipindi cha kwanza sisi tulidominate sana kuliko Kongo na tuliona kabisa hii game tunakwenda kushinda. Sasa tunasema quality kwa sababu wakati tulipofika dakika 70 tukalose concentration kwa sababu tulikuwa tunalazimisha tupate goli, pengine tuwe mbele, lakini wenzetu wametubana tukashindwa kupata goli. Tulipofika dakika 70 sisi tukalose concentration, tukawapa nafasi wenzetu ambao wakuja kutuadhibu. Sasa hatujapata nafasi hata kidogo. Tumepata nafasi hata mbili tatu tulizipata za pengine tungekuwa tunaongoza goli, lakini nafasi hizo tulizitumiaje? Hilo la kwanza. Kwa hiyo wakati mwingine quality nayo pia inaamua, lakini
Quality ina maana Mzize hawezi kufunga against Enoch Inonga.
Anaweza.
Sawa.
Anaweza ama hawezi wakati mwingine. Ndio maana amejaribu mechi zote mbili ameshindwa.
Sawa.
Kwa sababu Mzize utamuona pengine ana perform vizuri katika klabu anazungukwa na nani? Katika klabu ya Yanga ukimwangalia performance ya Mzize ipo bora. Pale pana Pacome, pana Aziz Ki, pana Suya Aucho, pana Chama. Wale wote wanamsaidia Mzize kuwa katika eneo ama kufanya kitu kilicho bora. Je, timu yetu ya taifa tuna mtu kama Aziz Ki, Pacome Chama wa kumsaidia Mzize afanye vizuri. Sisi tunamtegemea wewe individual afanye vizuri, ndio maana tunakwama. Kwa mfano mechi ya nini ambayo tulipata matokeo ya ushindi, mechi dhidi ya Guinea. Na Guinea ukiangalia na Tanzania, Guinea pia na wachezaji wengi wanacheza Ulaya kuliko Tanzania, na hata katika ile FIFA rank wao wapo juu kuliko sisi. Hata group stage yetu tulivyopangwa wakati wa upangaji sisi tulikuwa katika pot number 3. Kwa hiyo of course tuna nini, lakini bado tunalia wachezaji wetu wengi wali katika maeneo muhimu bado, ndio maana tunalia na washambuliaji. Nafasi zinapatikana lakini wanashindwa kuzigeuza zile nafasi kuwa magoli. Hilo ni tatizo la kitaifa.
Hatari sana.
Kuwa na washambuliaji ambao wanaweza wakaamua mechi ni tatizo la kitaifa.
Mimi huwa ninakaga na waza like tuna timu zetu za
vilabu
ambavyo kuna wachezaji wengi wanafanya vizuri, wana majina yao kabisa na mafans kweli, yani na mchezaji anafanya kitu kikubwa sana. Hivi kwa nini hizi hamasa kubwa, kelele ambazo tunazipata kwenye vilabu hivi vya labda Simba, Yanga, Azam na timu nyingine, hizo raha tusizipate pia kwenye timu yetu ya taifa?
Hamasa.
Because kama ulivyokuwa unasema kuhusiana na Mzize au labda tuseme mchezaji mwingine ambaye anacheza kwenye timu labda Mudathir akiwa kwenye timu yake, naona kweli yani wale dai mashabiki kindakindaki wanasema yes, mambo ana perform na nini. Kwa nini huko kwenye timu ya taifa? Kwani huko kuna shida gani huko? Kwani hawaoni hao watu ambao wana perform vizuri kwenye vilabu vyao wakafanya kule rai ipatikane kwenye timu ya taifa?
Sasa ukitazama uhalisia, kuna wachezaji ambao performance yao ya kwenye club na kwenye timu ya taifa wala haina shida, inafanana, isipokuwa wakati mwingine utofauti unakuwa pia ni kwenye benchi la ufundi. Benchi la Yanga na yani namna ambavyo wanamtumia mchezaji na wanamuamini mchezaji kwenye maeneo yake ambayo wanayaamini, sio lazima yafanane na vile ambavyo akili ya wale wanaokwenda kumtumia kwenye timu ya taifa inafikiria. Inawezekana huku akatumika hivi, kwengine akaenda akatumika kwa namna nyingine, na pengine kuna namna isikupe kilicho bora. Lakini sisi ukitazama hiyo changamoto yetu, binafsi mimi kwa wachezaji kwa mfano wanaocheza ligi ya nyumbani, asilimia kubwa wale ambao wanatoa kilicho bora katika vilabu vyao, wachezaji wetu wa timu ya taifa, vile vile naona ile performance wanaihamishia national team. Tazama Ibrahim Bacca, Dickson Job wanavyocheza, Mohamed Hussein, kina Faisal hawa, kina Mudathir, Adolf Mtasingwa. Yaani ni wachezaji ambao kile ambacho tunakifanya kwenye vilabu vyao tunakipenda na tunakikubali, wanakihamishia iko huku kwenye timu ya taifa. Isipokuwa sasa eneo ambalo master amelililia na mimi pia nimelililia ni ili eneo letu la ushambuliaji ambalo kimsingi ukitazama kuna kazi kubwa sana inayotakiwa kufanywa, kwa sababu bado wastani wa washambuliaji wetu wengi kufunga hata kwenye vilabu vyao pia bado sio wastani mzuri. Mathalan leo ukitazama ile safu yetu ya ushambuliaji, ukiacha Mbwana Samatta anayecheza nje, tulikuwa tuna Kibu Dennis Prosper. Kaangalie kwenye ligi mpaka sasa ameshafunga magoli mangapi?
Au msimu uliopita kafunga magoli mangapi?
Msimu huu tu so far nafikiri hajafunga goli kwenye ligi. Ukija Clement Mzize mpaka sasa kwenye ligi ya Tanzania bara nafikiri ana goli moja kama sio mawili, kama kumbukumbu zitakuwa ziko sawa sawa. Maana yake bado unaona ni wastani wa kawaida sana. Bado hakuja kuwa na ule wastani wa kusema kwamba heti huyu kwenye klabu yake ana perform katika level ya juu, lakini national team ana perform level ya chini. Bado hatujafikia kwenye level ya kusema hivyo, kwa sababu bado hao wachezaji hata kwenye vilabu kwa ile eneo la ushambuliaji wana perform katika huo wastani. Cha muhimu tuendelee kuomba dua, Tuone namna gani hizo mechi mbili
Kula mtori.
Naona tuendelee kuomba dua.
tutazimaliza.
Tuehe master.
Dua nazo zina umuhimu wake.
Tule mtori nyama itakuta chini. Lakini na kingine kwa sisi wa Tanzania.
Okay.
Unajua Tanzania bado tuna mapenzi na vilabu vya Simba na Yanga kuliko national team.
Yes.
Mashabiki wengi wa Tanzania wana mapenzi ya dhati kabisa na vilabu hivi vya Simba na Yanga. Ndio maana hata ukisema ukweli kuhusu Yanga, kuhusu Simba ambao pengine inawaumiza, wapo tayari kupambana wewe kwa hali yoyote. Lakini kwa national team kila mmoja anaona kwamba hilo hivyo.
Na swali langu lilitokana na hayo hayo mapenzi ya Watanzania na timu na vilabu. Kwa maana kuna wakati mwingine unasikia mtu anasema si bora angeenda kucheza Yanga tu ndio timu ya taifa, angeenda kucheza Simba.
Sasa mapenzi yanakuja nini kwa national team? Kwa Watanzania sio kama hawana mapenzi ya moja kwa moja na national team. Kila mmoja anaipenda timu ya taifa hasa ukiwa Mtanzania. Lakini timu yetu ya taifa haifanyi vizuri. Unaona, haifanyi vizuri timu ya taifa, hatujidai nayo. Ndio maana watu wengi wanaamua wa base katika vilabu vya Simba na Yanga. Kwa nchi nyingine utaona Timu ya taifa inakuwa na kipaumbele na mtu anakuwa ile dai fan kama ulivyosema katika national team, tofauti na vilabu. Vilabu wanavipenda, lakini unapokuja national team uzalendo unakuwa mkubwa sana, lakini kwa hapa inashindikana kwa sababu haifanyi vizuri. Kama inakuwa na consistency ya kufanya vizuri, msukumo unakuwa mdogo sana. Hata hii kuhimizana tuendeni uwanjani tuishangilie timu ya taifa unakuwa mdogo sababu timu haifanyi vizuri. Lakini kama inafanya vizuri, Watanzania ni watu ambao wanapenda ku nini chao, watakuja kwa wingi wake na wataishangilia na watafurahi the way wanavyofurahia, kwa sababu ishawahi kutokea miaka ya nyuma hapo katikati timu ilikuwa inaelekea kufanya vizuri, watu uwanja unajaa na watu wala hakukuwa na vigoma wala hamasa kwa kwenda kuitengilia timu ya taifa. Mtu mwenyewe anahamasika kwenda na timu ifanye vizuri. Dawa hii ya kuwarejesha Watanzania katika hilo, timu ifanye vizuri, ikishafanya vizuri, ikiwa na mwendelezo wa kufanya vizuri, nadhani watu wanapenda kuiona timu ya taifa inafanya vizuri.
Fanye vizuri. Rwanda alikuwa dimbani anacheza. I mean, yes, Rwanda alikuwa anacheza.
Yes, yeah.
Mechi imemalizika Rwanda 2
Dhidi ya Benin, na Benin walianza kupata goli kipindi cha kwanza, wamekwenda mapumziko wakiwa mbele kwa goli 1-0, lakini naona Rwanda wamerejea na wamekamata game na walikuwa nyumbani katika uwanja wa Mahoro.
Benin 1.
Kwa hiyo nadhani wameheshimisha taifa lao. Na ukiangalia ukanda wetu wa Afrika Mashariki tumekuwa na bahati mbaya, Kenya amepoteza mchezo wao, lakini pia Malawi hapo jirani zetu wamepoteza, lakini wa Sudani, wa Kongo na au wa Rwanda wamepata matokeo ya ushindi.
Wamepata. Basi sawa, tuendelee kuhope kwamba wakati unaofuata unaweza kuwa mzuri sana kwa timu yetu ya taifa na tukaweza kufanya vizuri, matokeo yakajipa, tukaenda kule ambako tunatamani kufika. Asante sana kwa Master Tindwa pamoja na ndugu yangu Yahya Njenge. Boli limechambulika vyema hapa Central Clouds TV, na kushukuru wewe ambao umechukua muda wako kuweza kujumuika pamoja na sisi, Joram Nyaumba, Hussein Mihayo, Azizi Kindamba, JB Kazumba na timu nzima wamesababisha Central ya leo kwenda hewani. Asante kwa Ali Kashmir, Farhani Kihamu as well. Kesho nao ni siku inshallah, usiku mwema.